Of the same country, which all of us are proud of.
Tusalie kanisani ambapo askofu wa kanisa la Full Gospel huko Mwingi kaunti ya Kitui Samuel Kathita amelaani kitendo cha kutekwa nyara kwa Benard Kabuli, mwanafunzi wa MKU anayetoka Mumoni Mwingi Kaskazini, ambaye aliripotiwa kutekwa nyara siku chache zilizopita jijini Nairobi. Akizungumza na wanahabari, Askofu Kathita alisema vijana hao ndio mustakabali wa nchi na kuongeza kuwa wanahitaji kulindwa na kushtakiwa katika mahakama ya sheria iwapo watapatikana na hatia ya kosa lolote. Vitendo vya utekaji nyara sasa vimekithiri kwa mujibu wake. Alisema jambo hilo linalipeleka taifa kwenye makosa kabla ya uhuru.
Na mambo ya watu kuuawa hivi na ovyo hivi, tafadhali watoto wetu ndio future yetu. Wale vijana wako university tukiua wote, au wale wasichana ambao wako university na wako kwa vyuo vikuu tukiwaua, we are now going back to where we were in 1963. Na nimeona viongozi wengine wanatuomba kura, hawatuombi kura watufanyie kazi, wanatuomba kura wakuwe matajiri, na pesa yote ambao wanapata wanaingiza kwa mfuko yao. Tafadhali, kama unataka kutafuta pesa, omba Mungu atakupatia pesa.